Na sasa mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi jijini The Hague ambapo mwanahabari wetu Nzau Musau amekita kambi. Nzau, kama unanisikia, tunaarifiwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta aliongea baada ya kikao cha leo. Alisema nini?
Na Rais Kenyatta aliongea, alipatana na Wakenya wengi ambao walikuwa wamekuja kumlaki. Hao ni pamoja na viongozi, wabunge wa Kenya, Wakenya wengine ambao wanaishi huku Uholanzi, ambao walikuja na wakasema alitokea nje alafu akawasalimia, akawaambia kwamba amefurahi sana vile mambo imefanyika leo kotini, na pia akawaambia kesi vile wanaona haina mambo mingi ambayo inafanyika, kwamba kesi yenyewe itaisha na atarudi Kenya leo usiku na kuendelea na kazi zake za ujenzi wa taifa.
Naam, hali yake ilikuwa vipi? Alionyesha matumaini ya kama kesi hiyo itafutiliwa mbali ama vipi?
Rais alionekana mwenye furaha sana. Vile alifika hapa alilakiwa na Wakenya wengi ambao walikuwa wametoka nchi mbalimbali, si tu hapa peke yake, wengine walikuwa wametoka Ujerumani na Wakenya wengi ambao wanasoma hapa, wengine wanafunzi pamoja na viongozi wale wengine, na alionekana mwenye furaha sana kufika kupata watu wengi ambao wamemngojea, wamekuja kumlaki na kumpatia ile walikuwa wanaita moral support. Kwa hivyo alionekana mwenye furaha na aliwasalimia sana, alisalimia wananchi wote ambao walikuwa hapa, akawaambia kwamba anaona ya kwamba kesi yenyewe itaisha haraka iwezekanavyo, na akawaambia kwamba leo waliona wao wenyewe, waliona majibizano ambao walifanyika pale, wakaona kwamba hakuna mambo mingi ambao inamngoja yeye kama rais wa Kenya, kwamba kesi yake anaona kuna vile anaona kwamba hiyo kesi iko karibu kuisha.
Tukimalizia Nzau, labda kama unaweza kutueleza, majaji wameonyesha ishara yote ya ni lini watatoa uamuzi kuhusiana na kikao cha leo, haswa katika kesi hiyo dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta?
Na majaji hawakusema watatoa uamuzi lini, lakini walisema kwamba wamesikiza kila mtu ambaye ametoa hoja zao leo na wataketi chini na kuamua kwamba wataelekea direction gani. Wamesema kwamba wamesikiza kila mtu na watatoa uamuzi wao baadaye, but tunaona ni kwamba labda after 1 or 2 3 weeks hivi ndio wataweza sasa kutoa uamuzi wao.
Naam, asante sana Nzau Musau akiwa huko The Hague.